Mwakitalima, wimbo mkubwa ambao tunausikia kutoka kwako ni kwamba hauchezi. Sijajua hauchezi nini.
Tarehe 25 tumebakiza mechi moja tu
Tarehe 25 mechi moja ipi?
na Kagera Sugar.
Wewe Mwakitalima wewe.
Tumebakiza mechi moja na Kagera Sugar sisi.
Maneno hayo.
Sisi mashabiki tunajua tumebakiza mechi moja tu na Kagera Sugar.
Nyinyi ndio mechi mlikuwa mnaililia hii eh?
Hakuna mechi tuliyoko tunaitaka ni ya tarehe 15 ambayo bodi ya ligi walituambia mechi tarehe 15.
Mlienda?
Wapi?
Mlienda uwanjani?
Uwanjani. Tungeenda lakini walituletea taarifa.
Ah bwana.
Lakini sisi mechi tarehe 15, kwa hiyo hiyo mechi nyingine sisi hatujui.
Lakini mnaongea kichini chini, wengine wanacheza, wengine mara
Sisi hatujui kama wanacheza watacheza sawa, lakini sisi hatujui. Sisi mashabiki hatujui kama kuna mechi tarehe 25.
dabi ya Kariakoo.
Hatujui.
Mechi ya mwisho kumjua bingwa
Sisi tunajua tuna mechi tu na Kagera Sugar KMC tarehe 22 ndio tunamaliza mechi.
tarehe 22. Mwakitalima, lakini mambo yalikuwa mengi mpaka jambo lika
Hakuna cha jambo. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Wale nyuma mwiko uto wale wanataka kujifanya nchi kama ya kwao.
kumbe
Mimi nataka niwaambie tu mashabiki wa Simba, tukae nyumbani tu.
tarehe 25 msiende
Hatuendi kokote. Mimi mmoja wapo, kwa mara ya kwanza siendi mechi ya Simba Sports na nyuma mwiko.
ya dabi.
Kwa mara ya kwanza toka nimezaliwa miaka 50 hii sijawahi kuiacha Simba yangu.
Hujawahi kuiacha Simba yako ulipo huko.
Lakini hiyo mechi mnayosema sijui tarehe 25, mimi sipo.
Anasema au mnaogopa?
Tunamuogopa nani? Sisi hatumuogopi mtu.
Mnaogopa sijirudie zile zile.
Zipi? Wanamfunga nani?
Simba
Wao ndio wanamuogopa Elie Mpanzu.
wanaogopa Mpanzu.
Kwani hatujui?
Ndio maana tarehe 15 wamekimbia. Ila hao hawajakimbia.
Walienda wapi?
Si walisema kwamba hawajaridhika na bodi ya ligi.
Wamekimbilia wapi? Hawajakimbilia kwa mama. Basi na sisi hatujalizika na hiyo mechi ya tarehe 25. Hatuendi.
Kivipi?
Wale si walisema hawachezi, sisi hatuendi.
Ngo.
Hatuendi, sio ng'oo, hatuendi.
Kwa herufi kubwa.
Yaani naongea tena kwa herufi kubwa. Mimi mmoja wapo wa mashabiki, tarehe 25 naongea Mwakitalima, siendi.
Mwakitalima.
Sisi tunajua mechi ya mwisho Simba anacheza na Kagera Sugar.
Bingwa tunamjuaje sasa bingwa?
Hii ligi bora wangefuta tu, tungeanza upya mwakani.
Utaendaje kimataifa?
Mambo ya kihuni.
Kimataifa unaendaje?
Bora hata kimataifa. Sisi ndio tumeanza kuijulisha Tanzania mpira wa kimataifa. Hakuna klabu nyingine nchi hii. Simba ndio ameanza kuwajulisha Watanzania na umma wa Afrika Mashariki na Kati kwamba mechi za kimataifa mnyama ndio mwenye jambo lake.
Kwa chuma hizi tano za leo hapa Mwakitalima huwezi kujiamini.
Sio chuma tano, sisi hatujaanza. Ngoja nikwambie, mechi tunaitaka, lakini tarehe 25 sisi hatuendi.
Mna Mpanzu, mna watu top scorer mpaka sasa.
Hatuendi, hatuendi.
Kamara goli pale.
Hatuendi.
Au mnaogopa
Sio hatuchezi, hatuendi.
mnamuogopa Pacome?
Tunamuogopa nani? Kafanya nini?
Mudathiri leo simu zimeita huko.
Amefanya nini? Kafanya nini?
Simu zimepokelewa leo pale.
Kwa ajili ya nini? Mechi ya mipango ya Mbeya bwana, tunajua.
5.
Wamefanya mipango, wamefanya mipango. Prison afe leo, alafu Prison akamfunge Singida. Wamefanya mipango.
Udugu kumbe.
Ndio ndugu, tunajua. Kwani wangu, mimi nakwambia mechi ya leo ya Mbeya ilikuwa ya mipango. Nimekaa hapa Tabora.
Wameanza kusema kwamba ni mazoezi tu, picha kamili tarehe 15.
Nimesema sio mazoezi, ile mechi ya mipango. Na ninakwambia naweka kibanda changu kama kweli Singida atamfunga Prison.
Yaani nyumba unamaanisha?
Nimekwambia naweka nyumba, mje mchukue nyumba kama Prison. Singida atamfunga Prison mechi ya tarehe 22.
Wewe unataka kumaanisha kwamba
Mipango ndio haya tunayakataa. Tunayakataa haya.
haya simngeasema mapema.
Nasema msione Simba amekaa kimya. Tuna jambo letu.
Anafanya.
Tena tuna jambo kubwa kuliko lao nyuma mwiko.
Sasa mbona msemi hadharani?
Hatuendi. Ndio hivi tunakwambiaje? Tarehe 25 mechi batili, bora FIFA waje kabla tarehe 25. Na FIFA wakija wakikagua tarehe 25, kuna lijitu linakwenda kuungana kule kucheza playoff na Prison.
Walisema hivi, sababu zao za kutokubali mechi ya tarehe 15 kutokana na mechi 8 hawajapata sababu maalum ya kughairishwa kwa mechi.
Yeah. Na sisi hatujapata sababu ya tarehe 15, wameahirisha kwa sababu gani tarehe 25?
Mbona mnakinzana?
Tarehe 15 kwa sababu gani wameipeleka mechi tarehe 25? Sasa na sisi hatuitaki mechi hiyo, atupelekee Simba Day.
Tanzania napenda amani.
Tunataka mechi hiyo atupelekee Simba Day.
Yaani naongea Mwakitalima, kama wanataka mechi hii watupelekee tarehe 8 mwezi wa 8 tucheze iwe tamasha la Simba Day.
Yaani mgeni wenu awe Yanga kama wanawataka kucheza na nyinyi,
Ndio tunataka. Tunawataka kama wanataka kucheza na sisi, nawaambia viongozi wa Simba, hii mechi bora waiweke tarehe 8 tukacheze Simba Day.
lakini sio tarehe 25.
Sio tarehe 25. Yaani hiyo tarehe 25 sisi hatuna ratiba.
Mwakitalima msipoenda alama 3 kisheria anapewa Yanga.
Waache wachukue, sio alama 3.
Ubingwa anapewa Yanga.
Sio alama 3, wachukue pointi 15.
Unakatwa.
Tubaki hivyo hivyo.
Mwakitalima misimu minne mfululizo anaweka historia na yeye anachukua ubingwa.
Wache ile sisi tumechukua mara 4 mfululizo, sio kwa mechi za hizi za kufanya fanya hivi.
Anapindua ile historia yako unayotamba nayo.
Sisi tumechukua ubingwa halali, tumechukua ubingwa uliosimama, ulionyoka. Hatujachukua ubingwa wa kufanya fanya hivi wa magumashi. Simba hana ubingwa wa magumashi. Simba hana ubingwa wa kuingilia mlango wa chooni ukatokea mlango wa jikoni. Sisi tunaingilia sebleni unatokea chumbani.
Mechi imebaki moja.
Tumebakiza mechi moja na Kagera Sugar tarehe 22.